Omnipotence.
Yes.
Yeye ni mwenye nguvu, ana uwezo na mamlaka wa kila jambo.
Oh yes. Ndio.
Hakuna siri ambaye haijui.
Amen.
Hakuna mpango wowote ambao utapangwa hapa duniani ama huko mbinguni ambaye hajaruhusu, ambaye hafahamu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasemaje?
Yes.
Inasema kwamba Gehazi alipoingia ndani na kumfahamisha Elisha kuhusu yale yako nje,
Oh yes. Yes. Ndio. Ndio.
Elisha
Yes.
hakushtuka.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha hakushtuka, na sijasema hakujali, nimesema hakushtuliwa na hilo jambo, lakini alijali.
Amen. Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes.
Alijali kwa sababu alisema, Gehazi, Gehazi.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamjibu, mstari wa 16 unasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ndio. Yes. Amen. Amina. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo, hata mimi ninakuambia wewe usiogope, ni kwa sababu wale wako upande wetu, wale wako upande wa Mungu ni wengi kuliko hao ambao wako upande wa adui.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio, ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wamejuana na Mungu, kuna mambo mengine ambao wanaelewa, kuna mambo ambayo wao wanaona ambao wewe huwezi kuona.
Yes. Yes. Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Thank you.
Elisha akamwambia usiogope, ni kwa sababu wale wako upande wetu ni wengi kuliko walio pamoja nao.
Yes. Oh, yes. Yes. Ndio.
Elisha akachukua hatua, akachukua hatua.
Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua hatua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elisha akaomba akasema, Bwana nakusihi, mfumbue macho yake, mfumbue huyu Gehazi macho yake aelewe, mfumbue huyu Gehazi macho yake aone.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo nimekuja kukuambia wewe mwana shauri yako, fungua macho yako uone vizuri, vaa miwani ya Yesu Kristo uweze kuona uwezo wake.
Yes. Yes. Amen. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima, kile kilima.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudi nyuma, niruhusu.
Amen. Yes.
Please kindly allow me niende nyuma nikupatie context ya haya magari.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja ya Elijah wakawa wanaendanisha na Elisha, wakavuka mpaka Jordani, wakafika katika nyika.
Ndio. Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Elijah akamuuliza Elisha, unajua leo nitakuacha.
Oh. Yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Elisha akasema ninafahamu na ninajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika nyikani, walipofika kwa kile kiwanja katika ile desert ng'ambo ya Jordani,
Yes. Ndio. Ndio, Pastor. Ndio, Pastor.
Elijah akaenda, na hakuenda peke yake, bali alienda na farasi.
Amen. Amina. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Akachukuliwa na chariots, chariots, chariots.
Amina. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Rudi Kidogo Elisha alikuwa ameambia Elijah, ninataka uniachie nguvu mara mbili ya zile uko nazo.
Yes. Amina. Amina. Yes. Oh yes. Ndio. Ndio.
Moja ya hizo nguvu ndizo hizi zimetajwa mahali hapa, nayo ni farasi na magari ya moto.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes. Yes.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Walipoangalia milimani wakaona chariots, magari ambayo yako na farasi,
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
ready to fight for the servant of the Lord.
Yes. Yes. Oh yes.
Yako tayari kupigania, yako tayari kumkinga, yako tayari kumwokoa.
Thank you. Yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanajuana na Kristo wanaona kwa mizani nyingine, wanaona kwa lensi nyingine, wanaona kwa miwani nyingine, wanaona kwa kioo nyingine, ng'ambo yao wanaona majeshi
Yes. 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 Ndio. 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 Ndio, Pastor.
Hallelujah.
Amen.
ambayo Kristo ametuma kuwashindania.
Thank you, Jesus. Yes. Exactly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ametumana mahali hapa ili mfunguke macho.
Ndio. Ndio. Exactly. Exactly.
Ameleta miwani tofauti jioni ya leo.
Ndio.
Ninawakaribisha katika kufunguka macho.
Yes. Yes.
Nimewaletea kliniki ya macho ili mkaweze kufunguka.
Yes. Amen.
Na hii kliniki ni ya kujuana na Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Hallelujah.
What is the secret?
Exactly. Amen.
Hiyo ndiyo siri, kujuana na Kristo.
Thank you. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na walipoteremkia Elisha, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba wale ambao walikuwa wamekuja kumvamia, praise the Lord, wakateremuka waje kumvamia Elisha.
Amina. Ndio. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elisha alipowaona
Yes.
akaomba Mungu, akachukua hatua.
Oh yes. Ndio.
Maombi ni jambo la muhimu sana.
Ndio, Pastor.
Maombi ambayo watu wa Mungu wanaomba Mungu wao, maombi ambayo Wakristo wanaomba, Bwana Yesu asifiwe, ni muhimu sana na ni kitengo cha muhimu sana katika maisha yako wewe Mkristo.
Ndio, Pastor. Ndio. Amen. Oh yes. Oh yes. Preach.
Elisha akaomba Mungu,
Preach. Yes.
akamuomba akasema hivi,
Yes.
uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu.
Ndio. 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 Oh yes.
Haleluya, praise the Lord.
Exactly. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha akaomba kwamba hawa watu wawekwe upofu ndani ya macho yao, wawekwe upofu ili wasione kule wanaenda, yule ambao walikuwa na target ya kumshika.
Ndio. Ndio. Yes. Oh yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Naye wanaomuomba Kristo, Kristo ako tayari kukusikia wewe, ako tayari kukuokoa, ako tayari kukuokoa wakati wa shida.
Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Ndio. Ndio.
Elisha alikuwa katika hatari, lakini akamuomba Mungu, akamwambia, sitaki hata kupigana na hawa watu, sitaki tuwajeruhi wala tuwafanye chochote, lakini ninataka jambo moja, hawa watu wawekwe upofu, waweze kuona mahali ambapo wanaelekea.
Ndio. Ndio Bwana. Oh yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Preach.
Ninaomba jioni ya leo, shetani wa mahali hapa, yule shetani amevamia kijiji hiki, awekwe upofu jioni ya leo, ili tu asiweze kujua mahali anaelekea wala mahali ambapo ametumwa.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa majeshi walikuwa wametumwa kwenda kumchukua nani?
Ndio.
Elisha.
Ndio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na nia nzuri ama nia mbaya?
Amen.
Walikuwa na nia mbaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na nia mbaya ya kumteka nyara mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Hata jioni ya leo ninaamini ya kwamba kuna mipango ambayo imepangwa jioni ya leo ili mmoja wetu aweze kutekwa nyara, lakini nimekuja na neno la uhai, nimekuja na neno la ukombozi kwamba hawawezi.
Amen. Yes. Ndio. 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 Oh yes.
Jioni ya leo Kukutangazia ya kwamba Yesu anaweza.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu atawaweka upofu, atakutafuta, huo ugonjwa utakutafuta, huo umasikini utakutafuta, ukose mahali ulipo.
Ndio. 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 Amina. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasikia ombi la nabii Elisha, akawapiga kwa upofu.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Na Biblia haisemi tu kwa upofu, inasema akawapiga kwa upofu sawa sawa, sawa sawa na neno la Elisha.
Ndio. Yes. Sawa sawa. Amina.
As Elijah has asked, as Elijah has prayed, Elisha had prayed.
Yes. Oh yes.
Kama vile nabii Elisha alivyoomba, hivyo ndivyo Mungu alitimiza.
Oh yes. Oh yes.
Jioni ya leo ninakuambia Kristo ana uwezo wa kujibu bila kuondoa, bila kuongeza lile swali, yale mambo ambayo umemuomba.
Yes. Amina. Thank you. Thank you.
He is a faithful God.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu ambaye hutimiza.
Ndio pastor.
Ni Mungu ambaye anayeweka ahadi.
Ndio pastor.
Tunacho kile tunachomuomba kwa kweli, yeye hutupatia.
Amen. Yes.
Wale watu wakawekwa upofu sawa sawa na neno la Elisha.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Elisha akawa sasa he is in control.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha sasa ako in control.
Amen. Yes.
Wakati adui amefunikwa macho, wakati adui amekuwa kipofu, now you can take him at your will.
Yes. Yes. Ndio.
Umpeleke popote pahali unataka.
Amen. Thank you.
Amen. Hana uwezo tena.
Amen.
You bind him as you wish.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unamkunja kunja vile wewe utataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Kristo amekushikia wewe, ni wakati wako wa kumkunja kunja, ni wakati wako wa kufanya vile unatakavyofanya na yeye.
Yes. Oh yes. Ndio pastor.
Lakini let us see, wacha tuone Elisha atafanyaje.
Yes.
Elisha akawaambia, njia hii sio mahali mlikuwa mnaenda, yule ambaye mlikuwa mnatafuta, ile njia mlikuwa mnaenda sio hii, sio hii.
Ndio. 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 Yes. Hapo. Hapo. Hapo sasa.
Kwani kipofu ataona nini?
Amen.
Si ni vile ataambiwa?
Amina.
Wewe ndio unamcontrol.
Yes.
Elisha akawaambia njia sio hii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia hii sio hii, na hata mji sio huu.
Amen. Ndio pastor.
Nifuateni mimi, nifuateni mimi muone, niwapeleke mahali mlikuwa mnaenda.
Preach. Ndio pastor. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasikia kuchekelea huyu shetani.
Yes.
Ni kwa sababu hata yule mtu ambaye anatafuta hamjui wala hamfahamu, hata hajui ndiye huyu.
Yes. Ndio. Kabisa.
Amen.
Kabisa.
Akaambiwa acha nikupeleke mahali ambapo kwa yule mtu ambaye mlikuwa mnamtafuta.
Ndio.
Wakapelekwa mpaka Samaria.
Amen.
Samaria ni kwa nani?
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hii ukipelekwa White House umepelekwa wapi?
Amina. Amina.
Saa hii ukipelekwa State House umepelekwa wapi?
Wow. Wow.
Umepelekwa kwa kiongozi.
Mbinguni. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kiongozi mwenyewe.
Yes.
Wakapelekwa mpaka ikulu kwa mfalme wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapelekwa na kwa upofu wao wakafikishwa mpaka mji wa Samaria, mahali ambapo mfalme wa Israeli anaishi.
Ndio. Ndio pastor. Ndio pastor. Amen. Ndio pastor.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sijui kama unaona hiyo scenario ambaye wameingia ikulu, watu mamia wameingia ikulu.
Amina. Oh yes. Oh yes.
Amen. Watu ambao hata president mwenyewe, mfalme wewe yeye mwenyewe hana habari.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme alipowaona
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona.
Yes. Preach. Amen. Yes.
Bwana akawafumbua macho wakaona.
Yes. Ndio.
Kumbe walikuwa katikati ya Samaria.
Amen. Ndio.
Na mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige?
Oh, ndio. Exactly. Ndio. Oh yes.
Mara ya kwanza
Oh yes.
Elisha hakujibu, akauliza mara ya pili, niwapige?
Ndio. Ndio. Ndio.
Elisha akamjibu, usiwapige.
Yes. Yes. Amen.
Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako?
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utawapiga hawa watu ambao umeletewa.
Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao umeletewa na upanga wako na uta wako, maanisha ya kwamba upanga wetu na uta wetu sio kitu kingine,
Exactly. Ndio. Hapo.
bali ni watumishi wa Bwana wanayonena maneno ya Mungu kuhusu wewe, wanaonena neno la Bwana kuhusu maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Hao ndio upanga wako na hao ndio uta wako.
Oh yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo ninawatangazia ya kwamba mahali hapa sio watu tu wa kawaida, bali ni upanga na uta wa shauri wako umefika mahali hapa.
Yes. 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 Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatujakuja bure, tumekuja na uwezo wa kumweka shetani upofu.
Preach. Preach. Yes. Amen.
Shetani wa maisha yako ni adui wa maisha yako, yule ambaye amekukalia, yule ambaye amekuvamia.
Amina. Amina. Oh, ndio.
Jana tumeambia miaka 38, haijalishi ni miaka mingapi, lakini yule ambaye amekukalia, ambaye amekukatia kwa huo muda wote, huyo ndiye tumekuja kumweka upofu kuanzia sasa.
Oh, ndio. Ndio pastor. Ndio pastor. Ndio pastor. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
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 Amen. Huyo ndiye tumekuja kumpiga na upofu, asione tena, asione tena, asikuone tena.
Yes. Apple. Apple. Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa anakutafuta, ulipotelea wapi?
Yes.
Ulienda wapi?
Yes.
Anakutafuta, anaenda kwa chang'aa, anaenda kwa kilabu, anakutafuta huko, hakupati.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kumbe ulipotelea kanisani.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Kumbe ulipotelea kwa Yesu.
Amen. Amen.
Kumbe umemjua, umejua na Kristo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Biblia imetuambia ya kwamba Nabii Elisha akasema watu hawa watayarishiwe kitu cha kumeza wapate nguvu mbele zao.
Amen. Yes. Apple. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa wakatayarishiwa karamu,
Ndio, ndio, ndio.
karamu safi, wakala wakashiba, washafunguliwa macho.
Yes. Kabisa. Yes.
Hebu jiulize, hawa watu walipoachiliwa hivi,
Yes.
stage ya mwisho ilikuwa wapi?
Ndio.
Stage ya mwisho ilikuwa wapi?
Ndio.
You can guess,
Yes.
and your guess is as good as mine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu ninaamini ya kwamba wale ambao walifika kwao kwa mfalme wa Shamu, Bwana Yesu asifiwe, kule kwa yule ambaye alikuwa amewatuma, wale ambao walifika, ambao ninaamini wachache, kwa sababu wengine walisema hata huko hatuwezi rudi, hatuwezi rudi kwa hiyo kazi tena.
Yes. Exactly. Ndio pastor. Ndio pastor. Amen. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Walienda wakamwambia kile tumeona huko Haleluya.
Oh yes. Amen.
Kile tumeona huku.